Shabiki yangu wa nguvu, kwa jina naitwa TAKULU TECH, napatikana YouTube. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuedit picha yetu kwa kutumia file yetu pixllabe kama unavyoona hapa. Moja kwa moja natupeleka katika pixllabe. Kama unavyoona imekuja hivi. Tunaenda kufuta ile neno hapa kwa sababu lenyewe halihitajiki hapa. Kisha tunatengeneza background ya nyuma. Tunaenda kuchukua background za nyuma kama unavyoona. Kama unavyoona, tunaenda kuchukua. Hatua yetu ya kwanza, tunakuja tunachukua hiyo picha ambayo tunaweza kuitengenezea background ya nyuma ambayo ni hii hapa, tunaibonyeza moja kwa moja na tuleta mpaka hapa. Tunaipunguza kidogo, kisha tuna iseti, kisha tunaweza kuivuta kama unavyoona. Pia napenda kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Teaching. Asante kabisa kuweza kufuatilia. Kama unavyoona tunaenda tunafunga. Kwa hiyo hapa imeweza kupendeza. Pia tunaenda kutafuta color, tunakuja kwenye color kama unavyoona, tunakuja tunatengeneza color yetu. Kama unavyoona. Sasa ili kuja hii background ambayo inaonekana hapa mbele, ili kuja kuonekana, yani kuja kupata rangi kama unavyoona, tunakuja tunabonyeza, tunaenda kwenye erasing color ambayo tunaipiga, ambayo inabadilika, kisha tunaanza kupunguza rangi kama hivi unavyoona. Tunapunguza rangi, tunaenda mpaka kwenye 63, alafu kisha tunapiga okay. Kama unavyoona imeweza kupendeza, lakini rangi si nzuri sana. Tunakuja kutafuta rangi ya blue hapa ambayo ndo siku ya leo nimependa tuweze kueditia hii. Kisha tukishamaliza hapo tunakuja kutengeneza, bado hapo tuko tunatengeneza background. Tunakuja tunabonyeza hapo kwenye radia, kisha tunatengeneza kama unavyoona ndugu msikilizaji. Kisha baada ya hapo tunakuja tunatafuta umbo ambalo linakuwa ni hili, tunakuja tunalibadilishia rangi ili lisichanganye. Kama unavyoona tunabadilisha rangi, tunaweka rangi nyeusi, kisha tunaivuta kwa sababu tunatengeneza background, tunavuta kisha tunalivuta hapa, tunatengeneza background ili iweze kupendeza. Tunavuta, tunavuta kama unavyoona msikilizaji, tunaenda tuna ilock. Tukisha ilock tunaenda tunaijumuisha zote mbili. Tukishajumuisha tunapiga okay. Tukishapiga okay, tunaenda kutoa hii rangi, tunaenda kwenye erasing coloring. Baada ya hapo tunakuja tunaitoa kama ulivyoona, tunapiga tiki. Kwa hiyo tunaitengeneza picha yetu ili kuwa na muonekano mzuri kabisa, na tunaongezea ukubwa kidogo ili iweze kupendeza vizuri kama unavyoona, tunapiga tiki. Kisha tunaenda tunaiwekea lock kama unavyoweza, ili tuweze tusiguse kabisa. Tukishawekea lock, tunakuja tunaifanya copying, zinakuwa mbili. Tunaenda tunabadilisha rangi nyekundu kama unavyoona. Kisha tunaenda tunabonyeza kwenye two backing, inakuwa chini yake.
Kama unavyoona tumeweza kuiweka ikawa ikaenda chini ya hiyo nani, kisha tunasogeza kama unavyoona, tunasogeza. Tukishasogeza kama hivi, tunaweka rangi yetu ya kijani ili ipendeze zaidi, kisha tunapiga loki kama kawaida. Baada hapo tunaenda kutengeneza rangi yetu nyingine ambayo tunaenda tuna copy tena hizi hizi rangi. Tukisha copy inakuja tunaibadilishia rangi, tunaweka rangi nyekundu. Tunaenda tena tunafanya copying, inakuja rangi nyekundu, pia tunaibadilishia rangi, tunaweka rangi ya kijani. Kisha tunaenda kuzunganisha pamoja ili tuweze kupata rangi moja. Tunaenda tunazijumuisha kama unavyoona, tunazijumuisha alafu tunapiga okay. Tukishapiga okay, tunaenda moja kwa moja kubadilisha rangi kama unavyoona, kama unavyoona, kama unavyoona. Kama unavyoona tunabadilisha hii rangi, tunataka rangi nyekundu, kwa hiyo tunatoa hii ya kijani, tunapiga tiki, kisha tunaenda tunaipunguzia hivi ili isiweze kutuharibia rangi yetu. Kisha tunaisogeza moja kwa moja hapa juu. Tukishaisogeza hapa, tunaenda moja kwa moja kwenda kuisogeza hapa juu, tunaisogeza taratibu, tunaisogeza, kisha tunaenda hapa kwenye rotate ili tuweze kuitengeneza vizuri. Tukishaiweka hivyo moja kwa moja, tunakuja tunapiga tiki. Tukishapiga tiki, tunapiga tiki, tunaenda tunapandisha juu kidogo. Kama unavyoona background yetu imeweza kupendeza. Kisha tunaenda kuchukua picha moja kwa moja, tunaenda kuangalia picha, tunaenda kuangalia picha yetu ambayo tunaidesign, ambayo ni hii hapa. Tunaipunguza ili iweze kupendeza vizuri katika background hii ambayo tumetoka kuitengeneza. Tukishaipunguza, tunaenda tunaitafutia rangi ili iweze kufanana na background hii ambayo tumeitengeneza. Kama unavyoona tunapiga okay. Kisha tunaanza kuitafutia size, tunaitafutia size, tunaitafutia size, tunaitafutia size kama unavyoona. Size hii ni nzuri, size hii ni nzuri. Nakuja tunaipandisha juu kidogo ile mantiki na mandhari nzuri. Kisha tunaenda tuna lock. Tukisha lock tunakuja kama unavyoona hapa chini, tunakuja kupafukia ili isilete muonekano mbaya. Kama unavyoona tunavyofanya, tunaenda kwenye radius, kisha tunachagua, tunapiga hivi, tunazungusha, tunakuja tunafinika hapa kama unavyoona, tunafinika hapa. Kisha tunakuja tunaitafutia rangi ambayo inaweza ikapendezea hapo au ikaendana na hapo, ambayo ni blue color. Pia napenda kukumbusha usisahau kusubscribe. Kisha tunaenda tunaweka copying, ambayo tunaenda kufanya copying kama unavyoona tunafanya copying. Kisha tunaenda kuandika jina lake ambayo anaitwa Genius. Tunaandika Genius, tunaandika Genius, tunaandika Genius, tunaandika Genius kama unavyoona. Tunapiga herufi kubwa, tunapiga okay. Tunakuja tunaenda kwenye front kuitafutia front ili iweze kupendeza. Front yetu tumeshaweka hii, kisha tunaenda kwenye size, tunaongeza size kidogo. Baada ya hapo tunaenda kwenye color ili iweze kuvutia kama unavyoona, tunabadilisha color. Color ziko nyingi, utakayopenda wewe, ambao ukiwa na design au ambao unaona inakuvutia. Kwa mimi nimependa hii color. Baada ya hapo, ili kuvutia zaidi, naenda kwenye stroke. Hii stroke ambayo inakuwa inaita kama mstari kama hapo, imekuwa mstari nyeupe, nimeweza kufurahi mimi, hiyo ni nzuri, nimeweza kuipenda. Kisha tunaenda ku move vizuri mpaka hapo kama unavyoona, tunapiga tiki. Kisha tunaenda kuandika majina yake, lingine linaitwa Jovi. Jovi tunaenda kwenye front na moja kwa moja kwenye front. Pia naomba niwakumbushe kusubscribe, tusisahau kusubscribe ili tuweze kufika mbali, tusisahau kusubscribe. Kisha tunaenda kwenye position, tunapandisha ili iweze kunani vizuri. Jovi kama unavyoona, naenda hapa tunainani vizuri ili ilete mvuto mzuri. Naenda kwenye position kama unavyoona. Kisha tunaenda tunazirock. Kisha tunakuja tunatengeneza, tunaenda kwenye hii picha ili kupendeza zaidi, tunakuja tunaiwekea locate stroke ambayo inakuwa ni white, tunapiga okay. Kisha tunakuja kutengeneza kuweka background hapa chini ili tuweze kuweza kuandika tunapatikana wapi, kama FB, YouTube, kama unavyoona. Tunaitengenezea rangi nzuri ili iweze kuonekana. Tunapiga hivi, tukishapiga hivi then tunaenda kwenye position, tunaishusha mpaka hapa, tunaifunga, tunaenda kutafuta picha, tunatafuta, tunachukua hii cover ya FB tunaiweka hapa, tunabonyeza hapa mzungusho, tunaitengenezea vizuri. Baada hapo napiga okay, tunakuja tunaipunguza inakuwa ndogo kama unavyoona, kisha tunaishusha kwenda chini. Tukishashusha kwenda chini, tunaenda kwenye position, tunaipandisha kidogo, tunaiangalia kwa hapa, imependeza. Naenda kuandika jina langu ambayo inapatikana YouTube, ambayo ni TAKULU TECH. Tunapiga okay, tunaita moja kwa moja, tunaenda kuitafutia front. Kwangu mimi nimependa haka front. Tunakuja kwenye size, tunaipunguza inakuwa ndogo kiasi. Tunakuja kwenye position, tunaishusha chini, tunapandisha kidogo, kisha tunafunga. Baada ya hapo, tunaweza kutengeneza, kuna background hapa juu hii Background ni background ambayo baada ya hapo tunakuwa tumemaliza kutengeneza picha yetu. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, nashukuru, asante. Tunakuja tunaifungia. Tunasubiri saving.